With your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy Spirit.
You are welcome.
We are in your presence.
We are in your presence.
Fill us with your power. Live inside of me.
Oh, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy Spirit.
We are in your presence.
We are in your presence.
Fill us with your power. Live inside of me.
Oh, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy
We need you, come and take over today.
We are in your presence.
We are in your presence.
Fill us with your power. Live inside of me.
Oh, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy
We need you, come and take charge today.
We are in your
Oh, we are in your presence now.
Fill us with your power. Live inside of me.
Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You are welcome.
Welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy Spirit.
We are in your presence.
We are in your presence.
Fill us with your power. Live inside of
We need you, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy
We need you, come and take control today.
We are in your
Oh, we are in your presence.
Fill us with your power. Live inside of me.
Oh, you are welcome.
Welcome, Holy
Oh, welcome, Holy Spirit.
We are in your presence.
We are in your presence now.
Fill us with your power. Live inside of me.
Oh, you are the living water.
You are the living water.
You are the living water.
Never drying fountain.
Never drying fountain.
Comforter and counselor.
Comforter and counselor.
Take complete control.
You are welcome.
Welcome, Holy
Oh, you are welcome.
We are in your
Oh, we are in your presence now.
Fill us with your power. Live inside of me.
We need you, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy
Oh, come and help us today, Lord.
We are in your
Oh, we are in your presence.
Fill us with your power. Live inside of me.
Oh, you Your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Oh, you are welcome.
Holy Spirit,
Oh, you are welcome.
we are in your presence.
We are in your presence, Lord.
Fill us with your
Your power.
Live inside of me.
Oh, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy
We need you, come and teach us today.
We are in your
Oh, we are in your presence now.
Fill us with
Your power. Live in.
Live inside of
Oh, welcome, Holy Spirit.
Welcome, Holy
Today, welcome, Holy Spirit.
We are in your presence.
We are in your presence now.
Fill us with your
Yeah.
Live inside of me.
Oh, you are the living water.
Umejawa na rehema. Umejawa na rehema. Yesu, kama sio wewe, kama sio wewe, Yesu, kama sio wewe, kama sio wewe, Yesu, kama sio wewe, kama sio wewe, Kristo, kama sio wewe, kama sio wewe, Yesu, wewe umejawa na rehema. Yesu, wewe umejawa Bwana, wewe umejawa na rehema. Yesu, wewe umejawa na rehema. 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 Yesu, kama sio wewe, kama sio wewe, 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 Yesu, wewe umejawa na rehema. Yesu, wewe umejawa na rehema. Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Mungu wangu we, Hosana unanitosha. Mungu Sana unanitosha, unanitosha. Hosana, Yesu unanitosha. Yesu unanitosha.
Mungu wangu unanitosha. Mungu wangu unanitosha. Maisha yanakuwa magumu, Yesu unanitosha. Hata bei zikipanda, sina pesa, wewe unanitosha. Mungu wangu unanitosha. Mungu wangu unanitosha, unanitosha. Oh, hey.
Heshima, heshima, Baba na sifa zote twakupa. Heshima, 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 Baba na sifa zote Yawe twakupa. Twakiri heshima, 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 na sifa zote twakupa. Heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana. Heshima, heshima, E Baba na sifa zote twakupa. Bwana heshima, pokea heshima, Yesu na sifa zote twakupa. Heshima, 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 na sifa zote twakupa. Pokea heshima, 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 Yesu na sifa zote. Haleluya. Pokea
Twakuabudu.
Oh Baba, twakuabudu Baba, twakuabudu. Oh Baba, oh Baba, twakuabudu Baba.
Makofi kwa Bwana. Yesu ndiye njia ya uzima. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Baba, wacheni leo. Oh, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu leo, aitwe, aitwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Lotego. Mungu anawapenda sana jioni ya leo. We have come here to worship the Lord
Tumekuja hapa kumwabudu Bwana
because the Lord God Almighty who created us,
kwa sababu Mungu mkuu mwenyezi aliyetuumba
He created us that we may worship Him.
alituumba ili tumwabudu.
I can see you are so many over this market,
Ninaona mko wengi katika soko hili, kwenye maduka yenu.
in your shops. We have come to join with you, or you to join with us, that we may worship Jehovah.
Tumekuja kuungana nanyi ili tuweze kumwabudu Jehova.
The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 11
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3:11
that he created everything beautiful
ya kwamba aliumba kila kitu kizuri
and he placed eternity in the heart of man.
na akaweka milele katika moyo wa mwanadamu.
We can read from the Swahili version.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu, wala hawawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu mwanzo hadi mwisho.
Hallelujah, Lotego.
Haleluya Lotego.
That is the reason we have come here.
Hiyo ndio sababu tumekuja hapa,
That the Lord who created everything in its own time,
ya kwamba Mungu aliyeumba kila kitu kwa wakati wake
he also created eternity in the heart of man.
pia aliumba umilele katika moyo wa mwanadamu,
That the heart of man will always seek to be satisfied.
ya kwamba moyo wa mwanadamu kila mara ungetaka kushibishwa,
The heart of man will always desire to worship.
kila mara moyo wa mwanadamu ungetamani kuabudu.
If you don't worship God, you worship another.
Ikiwa haumwabudu Mungu unamwabudu mwingine,
But when you worship another, you rouse God's anger.
na unapomwabudu mwingine unachochea ghadhabu ya Mungu,
Because the Bible is very clear.
kwa sababu Biblia iko wazi,
It is He that created you
ni yeye aliyekuumba
and created eternity in your heart.
na akaumba milele ndani ya moyo wako.
That yearning for worship,
Hiyo kutamani kuabudu, ili kwamba umwabudu yeye.
that we may worship Him. So the Bible says in the book of Revelation,
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ni ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema, kisha nikamwona malaika mwingine akiruka juu angani, naye alikuwa na injili ya milele ya kuwatangazia wale waishio duniani, yaani kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
chapter 14 and verse 6. Let's hear what the Bible says.
Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumpa utukufu, kwa maana saa ya hukumu yake imewadia. Mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu, dunia, bahari na chemichemi za maji.
Hallelujah.
Haleluya.
We have said we have come here
Tumesema kwamba tumekuja hapa
on this market of Lotego
katika soko hili la Lotego
that you may join us to worship the Lord God Almighty.
ili kwamba muungane pamoja nasi kumwabudu Mungu mkuu mwenyezi.
It is a command from the Lord
Ni amri toka kwa Bwana
that all that were created
ya kwamba wote walioumbwa
and everything that was created
na kila kitu kilichoumbwa lazima imwabudu yeye aliyeziumba mbingu, aliumba dunia, akaumba bahari na vitu vyote vilivyomo, na lazima tumhofu, tumpe utukufu na kumwabudu yeye, yeye peke yake.
must worship Him who created heaven. He created the earth. He created the sea and the things therein, that we must fear Him, give Him glory, and worship Him alone. And we have seen, why should we worship?
Na tumeona kwa nini tuabudu,
Because that is how He created us.
kwa sababu hivyo ndivyo alivyotuumba.
He has put that in our hearts
Ameweka hiyo ndani ya mioyo yetu ya kwamba tuabudu.
that we may worship. There is nothing that can satisfy the heart of man.
Hakuna kile ambacho kinaweza kutosheleza moyo wa mwanadamu.
Even if you took a drum of chang'aa,
Hata kama utakunywa dram nzima ya chang'aa,
you will wake up in the morning,
utaamuka asubuhi bado utakuwa na kiu.
you will still thirst. Even if you took a drum of busa,
Hata kama utakunywa pipa la
Take Jesus.
ya kwamba umchukue Yesu, mgeukie Yesu, mpokee Yesu awasaidie ili kwamba muelewe zaidi na zaidi kusudi la kuumbwa kwako, na mpate kuelewa ya kwamba kile tunachofanya hapa
You may come to Jesus. You may receive Jesus to help you, that you may understand more and more the purpose of your creation. And you may understand that what we are doing here, it's like we are doing practice.
ni kama tunafanya tu mazoezi,
Because there is a place we are preparing to go to.
kwa sababu kuna mahali ambapo tunajiandaa kwenda,
It is called the kingdom of heaven.
inaitwa ufalme wa mbinguni.
And there, the Bible tells me, it is worship 24/7.
Na hapo Biblia inaniambia ni kuabudu masaa 24,
The 24 elders
wazee 24 na wale viumbe, kila siku, kila saa, kila juma, kila mwaka wanasimama mbele ya Yehova na wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
and the creatures every day, every hour, every week, every year, they bow before Jehovah and they say, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. So we have come to Lotego to invite the people of Lotego
Na tumekuja Lotego, kualikeni watu wa Lotego katika Vihiga hapa wapate kuelewa
in Vihiga here, that they may understand the purpose of their creation, to fear God, give him glory, and worship him.
kusudi la kuumbwa kwao, wamhofu Mungu na wampe utukufu na wamwabudu yeye.
And therefore, the eternity created in you, he wants to bring you to live with him eternally
Na hivyo umilele aliyoumba ndani ya moyo wako anataka kukuleta uishi na yeye milele katika ufalme wake, uabudu uweponi mwake.
in his kingdom, to worship in his presence. And how do you reach there?
Na unafikaje huko?
Through Jesus Christ.
Kupitia Yesu Kristo.
The Bible says there is no name that is given through which men are saved,
Biblia inasema hakuna jina lingine ambayo tumepewa ambayo wanadamu kwayo waokolewa isipokuwa jina la Yesu.
save the name of Jesus. We are not saved through Church of God.
Hatuokolewi kupitia Church of God,
We are not saved through Salvation Army,
hatuokolewi kupitia Salvation Army, kupitia Anglican,
through Anglican, but through the name of Jesus,
lakini kupitia jina la Yesu,
that we may be able to worship our Creator.
ili kwamba tuweze kumwabudu muumbaji wetu.
I know you are listening to me
Na leo umenisikiza kule barabarani, hapa nyuma yangu madukani.
across the road, behind me in the shops. This is a good opportunity.
Hii ni nafasi nzuri, ninawakaribisheni
I welcome you to come and receive Jesus, to come and make your ways right.
mje tumpokee Yesu ili ufanye njia zako sawa, upate kuelewa
You may understand how can a people stand for 3, 4, 5 hours
ni jinsi gani watu wanaweza kusimama masaa 3 kuelekea 5 wakiabudu.
worshiping. We are just doing practice, because that is what is happening
Tunafanya tu mazoezi, kwa sababu hiyo ndio inatendeka katika ufalme wa mbinguni, mahali tunakoelekea.
in the kingdom of heaven, where we are headed to, where Jesus is coming to take us.
Na Yesu anakuja kutuchukua.
He promised in the book of John 14
Aliahidi katika kitabu cha Yohana 14 ya kwamba anaenda kuandaa mahali, mahali pale hii katika ufalme wa mbinguni, katika nyumba ya baba yake.
that he's going to prepare a place. That place is in the kingdom of heaven, in his Father's house. And what is the business there?
Na shughuli gani iko kule? Ni kuabudu, kuabudu, kuabudu.
Worshiping, worshiping, worshiping. So I welcome you this evening
Hivyo nawakaribishani jioni hii ili kwamba tuombe pamoja.
that we may pray together. I know there are people behind me.
Najua watu wako nyuma yangu, njooni tu tafadhali.
Just come, please. I want to pray with you
Ningependa kuomba na nyinyi ili kwamba mpokee Yesu.
that you may receive Jesus, the one who has gone to prepare a place for you.
Yeye alienda kuandaa mahali kwa ajili yenu.
He promised that he's going to prepare a place.
Aliahidi kwamba anaenda kuandaa mahali.
There is a place called the kingdom of heaven,
Kuna mahali ambapo panaitwa ufalme wa mbinguni, nyumba ya Baba,
the Father's house, the place where we will worship non-stop.
mahali ambapo tutaabudu pasi na kukoma.
Welcome, please. I want to pray with you.
Karibuni, ningependa kuomba na nyinyi.
I want to pray with somebody.
Ningependa kuomba na mtu.
If you are that person, you can lift up your hands.
Ikiwa wewe ni huyo mtu, unaweza tu kuinua mikono yako juu.
I want you to lift up your hands if you are that person.
Ningependa tuinue mikono yetu juu ikiwa wewe ni huyo mtu.
Nisogee tu. Songa hapo. Thank you so much. Welcome. You are most welcome. You are most welcome.
Mmekaribishwa sana.
Just stand here, please.
Thank you so much.
Asante sana.
Those who are lifting up their hands, those who are in the shops, please.
Wale ambao wanainua mikono yao pale madukani, inueni tu mikono yenu.
Just lift up your hands. I want to pray with you.
Ningependa kuomba na nyinyi.
The Lord loves you so much.
Bwana anawapendeni sana.
Just lift up your hands.
Inueni tu mikono yenu juu.
I know there are those who are in the shops.
Najua kuna wale walioko madukani.
Just lift up your hands.
Inueni tu juu mikono yenu.
I know there are those who are in the shops.
Najua kuna wale wako madukani.
Those ones that are in the shop, you can lift up your hands.
Walioko madukani mwaweza inua mikono yenu.
I'm praying with you.
Ninaomba na nyinyi.
Mtarudia haya maombi nyuma yangu. Sema, Baba Mungu mkuu wa mbinguni,
Baba Mungu mkuu wa mbinguni,
kwa jina kuu la mwanao Yesu Kristo,
kwa jina kuu la mwanao Yesu,
leo hii
leo hii
nafungua moyo wangu
nafungua moyo wangu.
uingie, unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa damu takatifu, ufute jina langu kutoka vitabu vya mauti na uandike jina langu kwa kitabu cha mwana kondoo cha uzima wa milele. Yesu, unaporudi kuchukua walio wako, ninaomba nami vile vile unikumbuke, nitumie msaada wa Roho Mtakatifu ili anisaidie kujiandaa kukungojea. Amen. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
I want to thank you this evening.
ningependa kukushukuru jioni ya leo.
Thank you for allowing us an opportunity
Asante kwa kutupatia nafasi
to worship from this place.
kuabudu mahali hapa,
And thank you for these your children
na asante kwa hawa watoto wako ambao wamefungua mioyo yao
who have opened their hearts and have accepted Jesus, who died on the cross for the forgiveness of their sins.
na wamemkubali Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya kusamehewa kwa dhambi zao.
Father, I pray that you may allow the Holy Spirit to take total control of their lives
Baba, ninaomba kwamba mruhusu Roho Mtakatifu achukue ushukani ukamilifu wa maisha yao,
and remove every thirst for anything else,
aondoe kiu ya kitu kingine chote,
but they may have hunger and thirst for the salvation of the cross
ili kwamba wawe na kiu na njaa kwa ajili ya wokovu wa msalaba
and the righteousness thereof,
na uhaki wake.
that they may also be prepared
Pia nao waweze kuandaliwa
when Jesus comes to take the church,
wakati Kristo atakapokuja kuchukua kanisa, ili nao pia wapatikane wameandaliwa.
that they be found ready. Father, you know them, even their personal needs,
Baba, unawajua hata mahitaji yao kibinafsi, biashara zao.
their business, my Father.
Baba yangu, tunaomba kwamba utawabariki, utawazidisha.
We pray that you will bless them. You will increase them. Those who are sick, my Father, you will touch them with the healing anointing
Walio wagonjwa, Baba yangu, utawaguza na upako wa uponyaji kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako.
for the glory and honor of your name. For it's in the mighty name of Jesus we pray and believe.
Kwa maana ni katika jina kuu la Yesu twaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Asante sana. Mungu anawapenda. Mungu awabariki. Karibu sana. Mtaonana na mchungaji huyu Bishop Pascal. Unataka kukaa chini? Asanteni sana kwa kuitikia mwito.